Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu, amma ba'd. Kama ilivyoarifishwa, ni wakati wa kupata sabuni za nyoyo zetu. Bila kupoteza muda, Sheikh Talha bin Abdullah, ni fursa yako uchukue maiki hizi inshallah uweze kutueleza utakachojaliwa inshallah. Karibu.
Maladhatul aish illa su'batul fuqara hum latin wa sadat wal umara fasuhbuhum wa ta'addabu majalisihi wa khalli hadhaka ma ahama qaddamuka wara واستغنم وقت وحضر دائما معهم لم بأن الرضا يختص من ما لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم سلاطين وسادات والأمراء فصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظك مهما قدموك ورا واستغنم الوقت واحضر دائما معهم واعلم بأن الرضا يختص من حضر. Mashekhe zangu Sharif Sheikh Muhammad na Sheikh Muhammad mgeni wetu, mimi si mzungumzaji kwa siku ya leo. Mwanachuoni huyu anasema hakuna ladha kubwa sana illa suhbatul fuqara, isipokuwa ni kusuhubiana na wanachuoni. Hum salatinu wasadatu wal umara, hao ndio wafalume, ndio mabwana, ndio viongozi. Fasuhbuhum, suhbiana nao, wataadab fi majalisihim, na uchunge adabu katika mikao ya wanaochuoni hawa. Wakhali hadhaka mahma qaddamuka wara, heshima yako, hadhi yako yote itupe. Tuko mbele ya wanaochuoni hapa, akiwepo mjukuu wa shekhe wetu Shekhe Suleimani Mbwana ambaye ndio mwenye hii taasisi hii. Mambo haya tunayoona yote, huyu bwana ndio mwenye taasisi hii. Tuko mbele yake, lazima tufanze adabu, lazima tuende kwa mwenendo ambao waliotufundisha. Lakini tuko kwa Said hapa. Said Abbas ni mjukuu wa Mtume. Mahala popote unapohudhuria watu kama hawa, basi taadab fi majalisihim, khali hadhaka mahama qaddamuka wara, wastaghnimi alwaqta wahdhur daiman ma'ahum wa'lam bi anna ar-ridha yakhtassu man hadara. Sheikh Mustafa, ni kuombe umsimamishe mmoja kati ya mabwana na hasa mjukuu wa Sheikh Suleiman na akifuatiwa na Sharif. Kalima watakayoweza kuitoa kwetu sisi basi turidhike nayo. Na halafu tena hawa mabwana ni wageni, hawajazoea sana hali ya hewa ya kikwetu. Tukuombeni, sisi hapa tunaweza tukavua hata kanzu tukakaa kule, tukavua makoti haya, lakini nyinyi ni wageni. Sisi tunajua mambo ya kipwani yalivyo. Saa 4 mara nyingi mmemaliza hadhara zenu, lakini shekhe, tukuombeni sana, mtuvumilie, mtoe radhi katika mambo yetu. Sheikh Mustafa, wewe ndio mwenye mkoa wako, ilikuwa akukaribishe shekhe wa wilaya, wakaniomba mimi nikuombe wakaribishe wageni wako katika mkoa wako. Salamu alaykum.
Falyatafaddal mashkuran wa maajura wa barakallahu fik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin as-sadiq al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akramin wat-tabi'in wa alayna ma'ahum ila yawmiddin wa ba'd. Hakika ni sharaf na ni fadhila kubwa kuhudhuria mwanzo katika majlis kama hizi, pia kupata ikram kutoka kwa wenyeji wa maeneo haya. Jambo la shukrani na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la tuaddu wala tuhsa, ni'amuhu kathira. Moja katika neema zake ni neema za kutukutanisha katika moja katika raudhatun min riyadhil janna, kukutana katika kiwanja, katika viwanja vya peponi. Tumalisema idha marartum bi riyadhil jannati farta'u, ukipita katika viwanja vya peponi basi jiachieni. Leo hapa kulikuwa na matunda ya kila aina, matunda ya peponi, adhkari za kila aina, sifa za Mtume, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote haya ni katika matunda tofauti katika matunda ya peponi. Kaulizwa Mtume, ma riyadhu wa ma riyadhul janna, ni zipi riyadhul janna? Akasema ni hilaqu dhikri, sehemu ambapo watu wanapokutana kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kuanzia tuanze hapa mpaka hapa tulikuwa tunapita katika dhikri, na yaliyofanywa yote ni katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zote zinakuwa ni dhikri. Hata mchango tuliofanya hapa ni dhikri. Mwenyezi Mungu anasema wadhakirhum biayamillah, wakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Mchango uliofanywa ni kwa ajili ya kuwaweka wanafunzi kwenye bweni, ambao ni kazi ya kuwasomesha wanafunzi maadili mema na elimu za sheria, kuwasomesha Qur'ani na elimu zinazopelekea kuielewa Qur'ani na hadithi, nayo ni dhikri. Kwa Zote zilizofanyika hapa ni dhikri. Kwa hiyo sisi tulikuwa katika raudhatun min riyadhil janna, bila shaka malaika walikuwa wanatufunika na rehma. Hizi ni katika faida zinazopatikana katika hadhara za kukusanyika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na huku ni kutekeleza amri, sio khiari. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika, pana amri hapa, fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, bora kuliko yote tunayoyafanya. Mbio tunazokwenda za ulimwenguni za kutafuta, kukusanya na kulimbikiza hazizidi haya tuliyoyafanya. Sio khiari, ni amri. Kama tulioambiwa, amri ikitoka kwa aliyo juu kuja kwa chini, kwa aliyokuwa chini ni amri, unatakiwa uifanye, sio khiari. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sisi tupo katika kutekeleza amri aliyotuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wetu, kwamba tekelezeni hili, furaha zenu ziwe katika kumfurahia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fadlullahi, mufassirina wameifasiri baadhum kwamba ni Qur'an, lakini baadhum wanasema fadlullahi ni mtume pia. Wa kana fadlullahi alayka adhima. Na katika aya nyingine anasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Hii ni manni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kututumilizia mtume wa jinsi yetu ambao tutamfahamu anayoyasema na anayoyafanya na anayoyaelekeza na anayoyakubali. Ye ni fadhli. Wa birahmatihi wa ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo kwa Mtume Muhammad tumelazimishwa tumfurahie na tusherehekee kwa ajili yake. Hii ni amri wala sio khiari. Na tukifanya hivyo tunapewa amri, lakini amri yenyewe sio kwamba mnapewa amri hamupati kitu, ila amri kwa ajili ya manufaa yetu. Kisema Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alayhi, moja Mwenyezi Mungu anakuteremshia 10. Man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashara. Bado tuna faida, tumeamrishwa, lakini ndani yake humo tuna faida, faida ya kwetu sisi. Mwenyezi Mungu hataki kitu kwetu, na kile anachotuelekeza ni kwa ajili ya faida yetu na kwa manufaa yetu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wala uridu an yut'imun. Hataki kitu kwetu, yeye ametuumba na anatutakia sisi kila la kheri. Kwa hiyo awamiri zake kwetu sisi ni kheri tupu. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna faida nyingi. Mchana tumezungumza mambo mingi sana, ambayo yanahitaji utekelezaji. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapita katika daraja tofauti. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wanasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ili tupate matunda ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima mwanzo tuwaamini, tumwamini Mtume Muhammad, na sote tunamwamini. Waazzaruhu, tumtangaze, tumsifu, tumweleze kwa watu, tumfahamishe na tumfurahikie, tumwombee yeye kheri zirudi kwetu. Lakini sio hivyo tu, wattaba'u nura alladhi unzila ma'ah, tuifuate nuru ile ambayo aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni Qur'an. Hapa ndo tutakuwa tumekamilisha mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende, tumtangaze, tumfurahikie na tufuate yale aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutaingia katika kundi la almuflihun. Tumezungumza mada nyingi sana mchana, lakini pia tukasema tujihusie sisi wanafunzi na walimu kwamba tunayoyasoma yasibaki kwenye vitabu, tufanye kazi ya kuyageuza kutoka kwenye maandishi kwenda kwenye matendo. Tuambizane, tusomeshane, lakini yale tunayosomeshana yageuke kwenda katika matendo. Hii ndo siri ambayo wazee waliopanda nazo daraja zikawa kubwa. Moja katika nguzo kubwa ya tariqa ya yetu ya Ali Baalawi ni kwamba asas ni ilmu, sio ilmu tu kusoma, wal amalu bihi, na kuifanyia kazi. Hapa ndo kwenye siri ya mafanikio. Lakini tukiacha ile elimu katika mistari, katika ubao uliotuandikia mwalimu, au katika kitabu tulichokaririshwa na kupitishwa ile mistari, tutakuwa hatujapata faida ya elimu tuliyoisoma. Elimu ni kuongoze. Tukaambia falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wanasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah. Huwezi kukamilisha mapenzi ya Mtume bila kufuata maelekezo aliyokuja nayo, kuyabadilisha maandishi katika matendo yako ya kila siku. Wakati umekuwa mrefu, na insha Allah Sheikh Muhammad naye aje atupe. Mimi nitosheke na haya, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.